Gilly Bonny Online TV.
Vituo vyetu vyote vya magari, maana mimi sasa tuzungumze vitu general, twende tu very specific. Mheshimiwa Rais akiwa Kibaigwa kwenye mkoa wetu amezungumza open, tunao wagonjwa, lakini sisi wenyewe humu katika mazingira ya kifamilia tunajuana ambao kiasi gani tumeshapoteza. Sasa RPC kwenye vituo vyetu vyote vya magari, ushauri aliyousema mwenyekiti wa CCM wa wilaya, to maintain level seat. Hili ni agizo, sio ombi. Na wafanyabiashara wetu kwenye usafirishaji watuelewe hivyo, na wadau wote wa usafirishaji watuelewe hivyo kwamba magari yote yanayoanzia kwenye stendi zoko kwenye mkoa wa Dodoma, sio Dodoma jiji tu, maeneo yetu yote ya mkoa ambako magari yanaanzia safari, to maintain level seat. Na ikitokea katikati kule kondakta akachomeka watu akasimamishwa katikati ya hizo njia, tukakuta jambo hilo limekiukwa, utaratibu wa kisheria ufuatwe. Baki hapa ni swala la kuokoa maisha ya mtu. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, Mheshimiwa DC uko hapa na timu yako, masoko. Kwenye masoko, mtu anayefanya biashara pale sokoni awe na barakoa. Barakoa leo tunazo za shilingi 500, za shilingi 1000, za shilingi 2000. Naamini hakuna mtu mwenye akili timamu akatakayesema agizo la kuwa na barakoa kwenye eneo lake la biashara pale sokoni ni agizo la uonevu. Mtoa huduma yoyote aliyoko pale sokoni, kwa sababu sokoni pale tuna watoa huduma labda 500, lakini wanaenda kupokea huduma ya soko wako 2000. Tunaoweza kuwa manage ni hawa watoa huduma, kwamba at least unauza nyanya, unauza vitunguu, unauza maharage, umevaa barakoa. Lakini eneo la kuingia sokoni, meneja wetu wa soko hakikishe kwamba kuna maji tiririka, hayauzwi. Kuna dumu pale, kuna ndoo pale ziko za kutosha, watu wananawa vizuri na sabuni ipo. Itakapo lazimu uongozi wa soko wakiweka utaratibu wa sanitizer, jambo zuri, kwamba at least mtu anayeingia sokoni anaweza akapata sanitizer, lakini anaweza akanawa mikono na anayemhudumia amevaa barakoa. Sasa huyu anaenda kupata ile huduma, anao wajibu wa yeye mwenyewe kujilinda, lakini at least yale maeneo ambayo sisi tuna uwezo nayo tunaweza tukayasimamia. Vivyo hivyo kwenye usafiri, tungetamani kuona kwenye uelewa wa elimu hii tunaoisema, abiria mwenyewe aweze kuvaa barakoa. Litakuwa ni jambo zuri ukiingia kwenye gari abiria wako 60 una barakoa, usije ukashuka kwenye gari ukashuka na ugonjwa na ukaupeleka nyumbani. Maeneo yetu ya mikusanyiko kama minadani, ni vizuri sana maeneo tunaenda ya minadani, maeneo ya starehe, kwenye mabaa, kwenye kumbi. Kwenye wakati huu sisi hatutafunga biashara, hatutoi kauli ya kufunga biashara, lakini nimesema uhai wako sio mali ya serikali wala ya kanisa. Kwenye ukimwi tulikuwa tunasema hatua tatu: baki na mpenzi mmoja, tumia kondom, acha kabisa. Sasa kwenye COVID yapo mambo ya wewe mwenyewe kuamua, utumie barakoa, utembee na sanitizer, unawe mikono yako. Hizo option zote tatu hazihitaji kazi ya polisi. Kwa sababu mwisho wa siku uhai wako anakufa mtu, haifi serikali. Anakufa mtu, halifi kanisa wala msikiti. Kwa kwenye haya mambo matatu, umeenda mwenyewe kula nyama baa, umeamua kwenda kwenye ukumbi wa starehe, umeamua kwenda mnadani. Katika haya matatu chagua moja la kusaidia. Uende na barakoa, utembee na sanitizer, ukiikuta hiyo sehemu ipo hewala, hujaikuta unayakwako mfukoni, au uhakikishe kwamba umenawa kwenye maji tiririka.
Ukiyapuuza yote matatu, anakufa mtu ambaye ni wewe. Unabeba dhamana ya familia yako, dhamana ya ukoo wako. Sisi serikali tumetimiza wajibu wetu. Wanaoandaa mikutano mkoa wa Dodoma, mikutano yote inayoandaliwa kwenye mkoa wa Dodoma, kwenye kumbi za serikali, kwenye kumbi za watu binafsi, wazingatie uwepo wa maji tiririka, kugawa barakoa kwa watu wanaoingia kwenye kumbi zao, lakini uwepo wa sanitizer. Na maelekezo haya kwenye mkoa yaendane sambamba na Mwenge wa Uhuru utakaopokea tarehe 24. Kamati zinazoandaa shughuli za mwenge kwenye mkoa wa Dodoma zizingatie wale watu wote ambao ni wa serikali tunaenda kushiriki zile shughuli, tuweze kuwa na protection. Sanitizer, maji tiririka, barakoa, maeneo ya vituo vya miradi ambayo inapitiwa na mwenge na maeneo ya mkesha. Ni vizuri vitu hivi vipatikane pale na wananchi wetu waweze kuelimishwa kwamba eneo la mkesha wa mwenge tungetamani kuona watu wako wanakuja wakiwa wamejilinda. Mheshimiwa Waziri, sisi kama viongozi wa mkoa wa Dodoma, jambo hili tunaichukulia with a very serious note. Sio sifa kutangaziana kwenye mitandao mitungi hospitali haitoshi. Kwenye jambo ambalo kila mmoja ana wajibu wa kujilinda. Utaandika mitandaoni mtungi hautoshi, barakoa hutumii, sanitizer hutumii, maji tiririka hutumii, unakufa wewe. Haifi hospitali, hakifi kituo cha afya, haufi msikiti, halifi kanisa, wala haifi serikali. Kwani waombe sana waandishi wa habari, mko hapa, local radio zetu za Dodoma. Kesho lini? Ni Jumapili. Tuna mazoezi yanaendelea kwenye kata zetu kwa ajili ya migogoro ya ardhi. Local radio, Mheshimiwa DC, mkurugenzi. Najua vipo vigharama vidogo vidogo vya namna radio zetu kuzisupport. DC, kaa na timu yako, mkae na redio zetu zote loko, muone namna ambavyo mtasaidiana kupeleka ujumbe kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Dodoma. Tuna mitaa 226 jiji na vijiji jumla kama 600. Tungetamani kuona ujumbe huu unafika kwenye maeneo yetu. Lakini Mheshimiwa DC, kwenye grupu lako la ma-DC, mkurugenzi kwenye grupu la wakurugenzi, DAS kwenye grupu la madas, DMO kwenye magrupu ya ma-DMO, hata PA za kutangaza kwenye maeneo ya mikusanyiko mingi zifanyike. Redio sawa, WhatsApp sawa, kuna binadamu haya yote wakutani nayo. Basi tuwatangazie tangazo tangazo. Wananchi wote mnakumbushwa kwenye maeneo ya mikusanyiko. Kwanza, kama una ulazima usiende. Lakini pili, uwe na barakoa yako mfukoni. Sanitizer ukikuta mahala wanapuliza sanitizer, weka mikono. Umekuta maji, nawa. Na makanisani kule ambako tumekuwa tuna utamaduni wetu wa ile amani ya Bwana kwa kushikana mikono, tunaweza tukabaki kuweka mikono, amani ya Bwana, tunaweka mikono pamoja hivi, lakini sio kwenye kushikana. Na mazingira yote ya kukumbatiana, kushikana mikono tuyapunguze kwenye wimbi la tatu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.